Baada ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, miongoni mwa watu ambao wameguswa na kifo cha kiongozi huyo, miongoni mwa watu ambao wameguswa na kifo cha Maalim Seif ni Zitto Zuberi Kabwe, mmoja kati ya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Zitto Kabwe ameweza na kusema kuwa tumeondokewa na mwamba wa demokrasia ya Tanzania na mtetezi wa maslahi ya Zanzibar. Hakuna maneno ambayo tunaweza kueleza kwa wanachama wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na uchungu mkubwa kwa taarifa hii, lakini sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Zitto ameendelea kusema kuwa Maalim Seif alitulea kiongozi kwa namna ambayo tunaweza kuendeleza maoni yake, fikra zake na nia yake ya kuiona Tanzania yenye demokrasia na Zanzibar ambayo Wazanzibari wanaishi kwa maridhiano. Kwa mjibu wa taarifa ya madaktari, na leo asubuhi nilikuwa hospitalini na nilionana na jopo la madaktari waliokuwa wanamhudumia Maalim Seif, na kwa hakika alikuwa anaonyesha matumaini ya kupata nafuu, lakini ilipofika majira ya saa 5 akawa amerudi kwa muumba wake. Taarifa za mipango ya mazishi tutazitoa kwa umma baada ya mashauriano na masuala yake ya mazishi yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na sisi kama chama tutatoa ushirikiano wote kwa serikali ili kuhakikisha kwamba tunamstiri mzee wetu kwa heshima anayostahili. Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, akizungumza na waandishi wa habari kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki dunia leo Februari 17 mwaka 2021. Hayo yote ameweza kueleza Zitto katika mkutano wake na waandishi wa habari leo hii.